I smell nice. I smell so good, man. Yo, I smell so good.
Plug.
Watu wangu wa YouTube. Sorry, sorry for the delay. Nimewamiss, I've missed y'all. Welcome back to another league video. You know what time it is. These videos that we keep on posting, that I keep dropping back to back, just be ready for them. And today, as you can see by the thumbnail of this video and the title of this video, today we are going to be reviewing some of the red flags that you see on your girl and you assume. We're going to be reviewing them one by one, and I'm going to teach you many more others which you don't know, but your girl knows, but she can't tell you because she knows what you're capable of doing. You might leave her. Some people might not leave, that might not leave because they are, ndasemaje, ni kama wamewekewa kamote, unasikia, ni kama umewekewa kamote. So I have a list today. So today tutaanza na kureview some of the red flags which girls have. But then madem, mi acha nikwambie, acha tu niwaambie tu kweli. Mi nakuanga so serious when it comes to reviewing some of the red flags which girls have. Na get, mi nakuanga so serious. Mi nakuanga ni mtu mwenye niko ni signs tu, una get signs zinakuambia huyu msichana hapana. Huyu msichana hapana. Huyu hata ukipelekea wazazi itakuwa ni headache, ni headache, ni headache. Mwenyewe mkikaa naye kwa nyumba bro, wewe ndo unahepa. Na get, like you must be, if you're thinking of settling with a girl, you must be very very keen on like as in yani kulearn tabia zake, una get? Lazima ulearn tabia za msichana. Unaona yenyewe msichana, huyu msichana nikimpelekea kwa wazazi ama nikileta huyu msichana kwa nyumba, huyu msichana atanikula kichwa. Na hiyo ni kitu the least we want to have. Juu sahii maisha ni ngumu, uchumi ndio hiyo imeharibika, sijui ho tunapelekwa wapi, sijui ye. Sahii acha nikwambie kitu moja, kwa sahii hata 10K haiwezi kufanyia kitu. 10K sahii ukilipa rent ni hivyo, story imeisha. 10K huna. Enda shopping, fanya vitu za 10K, hata ukiangalia hivi, au utabeba na ile trolley, utabeba na kale ka basket. Hata unapata hiyo basket haitajaa. Na get. Hiyo ni out of topic by the way. I'm sorry guys. Yeah, so let's dive straight into the video and let's review some of the red flags that I'm going to tell you. Na uniambie kama manzi yako ako na moja yaso ama kuna ile moja utasikia nimesema useme yenyewe manzi yangu alikuwa ananionyesha hii red flag. Aya, let's dive into the video. Yeah, so and without wasting no time, acha tuanze na ya kwanza. Red flags in a girl. Okay, the first red flag, ile ya kwanza kabisa, red flag ya kwanza ni msichana ambaye ako na male best friends. Ai, ai, jameni, ai. Yani we msichana umeangalia tu hivi ukaona tu, yani mimi niko na bestie, bestie na bestie, bestie ni kijana. You get? Hiyo ndio, hiyo acha nikwambie, hiyo kwanza ndio maana nimeweka ikiwa ya kwanza. Hiyo kama ni mimi personally, mimi haiwezi na haiwezi na siwezi na siwezi. Yani mimi niko na msichana, niko na dem, na huyu dem yangu ako na bestie. Yani ati oh, kwanza mabestie wanakuanga wa kazi gani? Let me ask, hao mabestie wanakuanga wa kazi gani? Mimi unajua mimi nashangaanga sana. Kuna msichana ako tu hapo tu anakubeba tu ujinga, anakubeba tu anasema yeye ako na male best, ako na bestie. Na bestie wake ni kijana. Sasa wanakuanga wa kazi gani? Mimi acha nikuambia, let me tell you one thing. On my own perspective, I feel like male besties wanakuanga as in they are, as in mimi naonanga ni kama hao ndo ma husband, una get?
Tumeshangaa sana.
Juu huyo boy ako hapo anakupima, una get, ama anapima huyo dem. Ati yeye amekuja kama male but ati ndo to know you more, as in I just want to be there for you. Mi acha nikwambie kitu moja. Mimi red flag ya msichana ikiwa hiyo ndio ya kwanza na ni ya kwanza kabisa, msichana ambaye ako na male best friend, hiyo ni red flag. Hiyo mi nasema no na ninakataa na ninakataa, nakataa, nakataa kabisa. Mimi acha nikwambie kitu, mi dem yangu hawezi kuwa na male best friend, hata nikue Mimi the moment msichana ananiambia ako na male best friend, that's a turn off for me, that's a red flag. Hiyo nayo ni red flag ingine imewaka, imewaka nyekundu kabisa. Una get? Mimi msichana hawezi niambia ako na male best friend na ati nikwame hapo tu na yeye, oh, ati mapenzi. Mapenzi ya saa ngapi? Mapenzi ya saa ngapi? Na wasichana wanakuanga wajanja hapa. Wasichana wanakuanga wajanja sana. Na wasichana wanatumianga feelings kufikiria. I'm sorry if I offended like any girl watching this, but like mi na feel like mademu hutumia feelings kufikiria. Unaget? Kuna dem hapo mwenye anatumia feelings, as in haizi yeye hata fikiria kwanza before she do something. Yeye tu atatumia feelings, anafanya vitu na kulingana vile anasikia. Unaget? Ndio maana unapatanga sometimes, as in msichana kuna venye anakaanga hivi, anafeel ako depressed au mara oh, anafeel oh, sijui she's not loved. But mi nakuambia kitu moja, one thing with me, msichana wangu, dem yangu, personally for me personally, na wewe pia mwenye uko hapo nje, ndugu yangu, dada yangu pia pale, pia sisi maboi, boy asikudanganye ati ako na girl best friend, ati huyu ni best friend yangu dem. Dem, surely acha nikuambie kitu moja. Na watu wengi wanakataanga hii, na mi honestly, mimi on my own person, mi najua tu obviously kama wewe ni dem, wewe ni best friend ya boy. Yani, tuseme mi for example nikuwa na best friend dem, huo dem obviously lazima nitamkula. Ai bro, lazima nitamkula. Nimemweka best friend, hata kama ni kwanza best friend, best friend, acha nikwambie, best friend is worse than even a boyfriend. Hata heri boyfriend, best friend ni worse. Best friend, they do anything they want to because they're always close. Na get? Mi na feel like best friend, mi nikiwa na best friend dem, mi namkula na kanyaga, kwani naye kana kanyaga pia. Dem ikikuwa pia boy pia, as in boy akikuwa na dem, dem akikuwa na boy best friend, huo boy anakanyaganga mali yako bro. Au usidanganywe, mali yako inakanyagwa bro, unasampoliwa. Una
Haki ya Mungu ni mambo gani?
get? Yani ndo maana ukienda pale unapata diameter imesonga mwanangu, una get? Yani sijui, yani ukienda pale yani unashangaa ni kunaendaje mwanangu, yani kuna vuva aje hapa ndani. Lakini acha nikwambie tu kitu moja bro, hapo usiwahi danganywa ati mi niko na male best friend na ati ni manzi yako na, ama dem mwenye unataka kukatia, ati unaenda unamwambia, oh, anakuambia oh, sijui mi niko na male best friend, au anakulana mtu wangu wako, anakulana bro, usidanganywe, wanakulana. Na mi hiyo ni red flag kwangu, na najua si kwangu peke yangu, pia kuna maboy wengine. Wewe najua tu hapo kwa comment section niambie. Mi personally, mi hiyo ni red flag, siwezi tolerate hiyo, siwezi nikatolerate hiyo. Ni first red flag. Male best friends, dem mwenye ako na male best friend, kaa mbali, we chorea chorea, una get? Chorea chorea. Dem mwenye ako na male best friend au wanakulana, wanafanya kila kitu, wanafanyanga, wanalambana, yani hapo hapo usitaki yani kuingia hapo hapo hapo, yani hiyo is a no. Red flag number 2 ni, acha niangalie, msichana ambaye ana ni smoking and drinking alcohol. Sijui kama mnani get, hiyo ni red flag number 2. Na feel like for me personally, mi na feel like msichana mwenye huvuta fegi, huo ni chokora. Hai, hiyo nao mi hamwezi ni convince. Msichana anavuta hivi fegi, anashika hivi fuaka hivi, anavuta, hata kama ni oris ama nini, huo ni chokoch. Well, me, I'm sorry if I have offended you, but kama ni dem una watch, I'm sorry if I have offended you, but mi na feel like dem ambaye anashika fegi hivi na anavuta na anaeka kwa lips, anavuta, yani hata lips hazitakuwa red, lips zitakuwa black, na wewe ni msichana jamani. Ai, una portray nini kwa community? Hiyo una portray a very very bad image onto the community, na get? So mi like msichana mwenye anavuta sigara kwanza, hiyo ni red flag ya kwanza mimi kwanza personally, na najua pia kuna watu wengine mandugu zanguni hapo pia wanajua ni red flag, una get? Mi na feel like dem afai kushika hata sigara, hata ngwai dem, lakini ngwai hapo kwa ngwai, kidogo tu, hiyo kasa kidogo tu, ile ya kidogo, si ati ile sana, kidogo kidogo, una get? Kidogo ngwai nayo kidogo tu, si, lakini na feel like dem hata ngwai hafai kuvuta. Ai, kwani ya kazi gani? Msichana hafai kuvuta kitu yoyote. Msichana wako anafaa kuwa clean. Msichana tena mwingine mwenye ni red flag kwangu kwanza sana sana, kukunywa nayo ni sawa, lakini ku over, inaitwa ku overdo, una get? Kuna ile ku overdo kukunywa, una get? Kuna ile dem mnaweza enda naye club, you can go with your girl to a club, Dem mshaitisha hapo drinks zenu hapo, mshaitisha matela hapo, umeitisha count, una get, unaitisha hapo madrinks hapo kidogo kidogo, ni mzinga kidogo kidogo, mmeongeongea hivi na msichana, mzinga ishaenda nusu. Na ni mzinga jamani, na ni yeye peke yake amekunywa. Hapo kidogo unafaa unasonga nyuma kidogo, unaangalia, unasema, hapa yenyewe nimejiingiza kwa msiba ambao sitaweza kujitoa hivi sasa. Na feel like msichana afai kuvuta, msichana afai kudrink too much, kukunywa nayo. Hiyo nayo siku hizi I think hata kukunywa pombe, if you're looking for a wife material. Lakini siku hizi kuna wife material kweli? I don't think like siku hizi kama kuna wife material, but I feel like if you want the best, kama hutaki mambo mingi, epukana na wasichana ambao wanavuta sigara na ambao wanakunywa pombe, because hapo my guy utakuwa umejiingiza kwa kesi ingine utaezana nayo my guy. Hapo utakuwa umejiingiza kwa kesi ingine utaezana, I promise you. Hapo like right there you will be like, it will be so hard for you. Even if wanasemanga, oh, sijui personality matters a lot. Personality huwa ina matter. Anaweza kuwa anavuta hizo sigara na anakunywa pombe, lakini as in personality yake iko sawa, yani ana hizo tabia tabia. But mimi na feel like hiyo ni red flag, una get. Dem afai kusmoke ama kudrink. Hiyo ni red flag jamani kwangu. Na najua pia kwa watu wengine hapo ni red flag. Kama ni msichana unafaa unakunywanga ama unavuta sigara sana, tafadhali change your ways, change your ways, because some people out here, including me being one of them, like we see that as a red flag. Msichana hafai kukunywa pombe na kuvuta sigara. Hizo ni vitu ambavyo zinafaa kutupiliwa mbali. Pia mi si advice ama kijana, si advice kijana yote kuvuta sigara ama kufanya nini. Mi sitaki. Mimi mwenyewe mi I don't use anything. Mi kitu yenye natumia tu ni chakula na maji, na get.
Cap.
Na soda. Mi napenda soda sana sana. Hiyo ndio soda ndo naweza sema ni pombe yangu, na get soda. Nikienda mahali naitisha soda, yani mi najilewesha na masoda, una get, najilewesha na Fanta, najilewesha na Coke, yani Fanta Passion, una get, hizo ndio na mi najilewesha nazo. Nikienda mahali naitisha hizo Fanta Passion, naitisha hii ingine naitisha. So mi na feel like dem red flag as in smoking and drinking alcohol, like that's a turn off, like that's a red flag, that's a haiwezi, yani haiwezi hata kidogo yani. Let's go to number 3. Red flag number 3. Number 3 is going to clubs to party. Sorry, yes, poleni, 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 lakini mi na feel like, I feel like girls who go to clubs or parties, hiyo ni red flag. Acha ni, tulia, acha niwaambie kwa nini. Sababu ni msichana mwenye anaenda clubs na parties na ni dem yako. Si ati ni, mina, by the way, hizi red flags zote naongelelea ni if you're having a girlfriend, una get. Na pia wale ambao wenye wanataka kupata madem, mkisikiza hizi red flags, kuna venye mnaweza ona kuna moja anaweza kuwa nayo, kuna moja unaweza ona, enye Ice alikuwa anasema hivi, hivi na hivi. Na pia kuna zingine wewe sio mjinga, wewe utajua. Kuna zile vitu zenye uta get tu, una get. So like unafaa ku observe dem mwenye anaenda club, anaenda mabukla kuparty sana sana. Yani huo ni ule msichana mwenye yani kutoka Sunday anaingia club hadi weekday. Anaingia club weekday, weekend kwanza ndo hata huwezi mpata. Kwanza yana extend yake kwanzia Wednesday. Weekend yake ishaanza. Unampata ako wapi, ako wapi, ako wapi. Msichana ni kuparty, kuparty, kuparty. Hiyo ni red flag, acha niwaambie kitu moja. Kama ni msichana una party hapo na uko na boyfriend, if you want to keep your boyfriend, ama labda kama nyi, labda nyi wote wawili mko na tabia hiyo the same, mi nitawa consider as you being one, but hapo mnadanganyana, sitakuchocha. Ukipata mwanaume mwenye ana tolerate, as in, ayo, we tu unaona tu hata ukifanya kitu mbaya, we unaona shindanili, huyo ana haja na wewe, wewe ujua ako na mahali pengine, yeye anashughulikia mahali pengine.
Haki ya Mungu ni mambo gani?
So wewe msichana uko hapo, wewe unaona we unaenda ma club, unaenda club kuparty hadi hata kama uko na chali, lakini chali yako shughuliki. We jua, we tu hapo, we watu ni wajanja siku hizi. Wanaume wanajua kenye wanataka. As for me, I know what I want. So I can do anything for what I want.
So ukipata hapo kuna mwana, as in uko na chali yako, unamwambia tu, mimi na hii weekend nitakuwa hii bukla fulani, nilikuwa tu nakwambia, unasikia nakwambia, "Ah, ni sawa, ni sawa, ina pressure." Na hadi asishindanie akiuliza ati kama unataka akue, kama anataka akuje ama nini, ama kuwa company. Wejua hapo uko peke yako. Mwanaume hezi settle na msichana ambaye ati na dem mwenye tu anakunywa tu matei, anaenda na leo huko, ana mapana kunywa huko. Kwanza akienda na Kingfisher na panty remover. Ai, ai, ai. Wasichana ambao kwanza wanakunywa pombe tu hivyo tu, wanalala tu hivi, yani hata wajisikii. Kwanza hao wasichana hata wanaweza kulwa. Hao wanakulanga ufala hao. Msichana tu unapata, kuna masaiko huku nje, kuna masaiko, kuna mtu tu ataona tu dem amelewa tu hivi. Dem, diwe na ni manzi yako, hata hana rada. Manzi yako ndo huwa amekujiwa hapo, ameshakulwa mtu wangu na amekukuba, ama wengine wanamwachanisha hapo, wengine wanakuja na kuna watu wanakula. Hey, there's a certain club nilionanga nje, lakini ilikuwa nje, denge tu amelala tu hivi, bro. Dem alikuwa amevaa mini, imefika, yani hadi, yani tu unaona kila kitu. Dem ni kama amenyanduliwa hapo, amekulwa na kila, kulwa na wewe tu ni kama unataka kwenda kukula na ndo namkula. Juu sasa denge ni kama aliwekewa mchele ama sijui ni nini. Juu denge hadi hajielewi. Mi na feel like mi club hiyo ni red flag. Juu sasa you never know. Kwanza sana sana, as in, if you're going to party, at least go with your man, una get? Go with your man. Mi red flag, mi nasema ni red flag, msichana mwenye anaenda party peke yake. Una get? Kama ni party unaenda, kama ni club unaenda, beba na chali yako, muende mjibambe mkiwa wawili, yeah. Na story inaishi hapo. So mi na feel like a girl who goes to clubs to party, hiyo ni red flag. Pure red flag to me. Hiyo nayo sitashindanilia ati nikisema, oh, hiyo ni pure red flag to me. But it all matters. Kama unaenda klabu, carry your man, they carry your man, they go to the club and then party along with him till the end. But sasa nimewaambia kitu moja, msidanganyane hapo ati nyi wote ni walevi, nyi wote mnatumia mihadarati, alafu tena mnataka kuishi pamoja. Hata mkiishi pamoja mpate watoto wa kwanza, mtoto wa pili, yani hapo mtaachana tu juu. Unapata tu maelewano itakuwa si maelewano, hamtakuwa mnaelewana. Itakuwa ni shinda tu ni vita, matamshi huku ya lugha, sijui mmeambiana nini, sijui mmeambiana nini, mmekosania county, mmekosania shot, huyu hajapiga shot. Sasa hiyo ndio inakuanga ni red flag. I feel like, so hiyo nime address nikasema, dem mwenye anaenda kwa club pass as per me, that's a red flag. A girl who goes to clubs to party so much, hiyo ni red flag kwangu, man. Ni red flag. Okay, let's go to the next red flag. Okay, the next, ilikuwa nne. Ilikuwa nne. Ilikuwa nne, yeah, I think. Ya tatu. So tuko ya nne. Ya nne ni dem simu ni yake, sikatai. But sasa iko na password kila mahali. Hiyo nayo mi sitakubaliana nayo. Password, dem, we ni dem, alafu tena sikatai password lazima, eh? Password ni sawa, weka ya lock screen, hiyo ni sawa. Lakini sasa ukiingia messages, password, ukiingia WhatsApp, password, ukiingia sijui Instagram, password, ukiingia TikTok, password. Jameni. Kwani unaficha nini huko, na uko na you have a man? Hiyo ni red flag, bro. Mi, I can't tolerate that. Mi siwezi tolerate msichana mwenye. Mi lock screen, mi sina shida. Mi password ya lock screen sina shida. Hiyo nayo ni kawaida. Na bado tena it's not necessary. Juu sasa mbona uweke password na mimi I'm your man and I'm there? Yangu mi sijaweka password. Yangu iko hapo open, kila kitu iko open. Wewe mbona yako unaweka? Alafu nikienda ni kama kufanya hivi kitu, you're so insecure with your phone. Yani hutaki hata nishike. Hata nikienda ni kama nakaribia kuchukua simu, usharuka hivi. Unashangaa, huyu msichana ni nini anaficha kwa hii simu jamani? Yani huyu msichana hataki hata nikaribie simu yake. Mi na feel like hiyo ni red flag. Dem, password ya lock screen ni sawa, lakini password kuweka kwa apps, that's a total turn down to me. Hiyo ni red flag kabisa. Mi siwezi, and you're dating a girl, that one is a red flag to me so bad. Mi siwezi tolerate msichana mwenye amelock apps zote, karibu zote kwa simu yake. Siwezi tolerate, hiyo nayo sitawadanganya. Hiyo nayo kutolerate uongo. Msichana mwenye ambaye ako na password kila mahali kwa apps, naingia TikTok, hata naenda kusearch kitu kidogo usha lock. Hadi umedownload app sijui za lock, sijui, hey, hapo nta feel like, hey, there's something fishy going on here. Hiyo nayo najua ni kawaida. As in, hiyo nayo ni hata kama una akili ya kufikiria, Ukiona kitu kama hiyo kwa dem yako, as in utaona tu wenye hapa kuna kitu hapa. Yani kila mahali amelock apps zote yani. Yani ukiingia hata M-Pesa amelock. Hapo nakuja hapo kwanza, hapo kwa M-Pesa nakuja hapo kwa M-Pesa. I'm coming there. So mimi na feel like passwords mingi kwa simu za dem na ni dem yako. Haifai bro. Haifai. Manzi yako kama hataki utumie, as in kama unachukua simu yake unapata ma apps zimewekwa ma lock manini. Bro, jua tu hapo wenyewe, amko huko peke yako, hapo mko either mbogi. Sana sana mbogi. Hapo ujue hapo buda unachezwa. Na sijaribu kudanganya ati oh, ati ni password, oh, ndo simu ikiibiwa, hakuna. Kwani mwizi mgani? Lock screen iko sawa. Hadi simu siku hizi ziko na track, una track. Simu yako ikipotea una track. But sasa na feel like msichana mwenye ameweka ma password kwa apps zote, that's a total turn off, that's a total red flag. Hiyo ni red flag kwanza yenye inawaka nyekundu ingine mbaya sana. Hiyo hata hakuna shida kushinda tukienda enda mbali. Hiyo ni red flag. Red flag ingine imewaka nyekundu, ingine imewaka sana. Hiyo nayo tumeaddress. Msichana ambaye ameweka passwords kwa ma apps, hiyo ni red flag. Passwords to, as in to apps, red flag sana hiyo. Hiyo ni ya nne. So ya tano, ya simu bado tu, gatekeeping a phone. Unapata msichana gatekeeping, acha ni try kuanalyze, as in kwa wale wenye kizungu ni ngumu at least. Gatekeeping is the point like a girl is like gatekeeping a phone, like ameshikilia sana. Simu yani haiweki chini, unaona? Mkienda wapi ako nayo, mkienda wapi ako nayo. Na si ati ni woga ya kuibiwa. Ni jua najua kitu iko hapo ndani, hataki ionekane, una get? Hataki ionekane na watu wengine. Sijui kama mnanipata hapo, sijui kama mnanipata. As in dem hataki, hapo kuna secret. Unaona, hapo kuna secret. Msichana hafai ku gatekeep simu. Sikatai, yes, ni sawa kukua safety first, but like tuko kwa nyumba, simu umeweka kwa mfuko. Swali la sita. Mapua yangu imekuwa kubwa. Mapua kubwa. Nini? Basi jaribu kuniambia. Mapua ni yangu, ni yako. Mapua ni yangu. Ingekuwa kubwa ni yangu. Kwanza napumua hewa mingi hadi kuwaliko.
Ah, uli tebakwatagana.
Haya, tuko kwa point number 6. She doesn't give you money. Hey! Hey! Hiyo hata I think ningeweka ikiwa ya kwanza. Nimesahau. I think hiyo ndo ingefaa kuwa point ya number 1. Dem mwenye hakupatii pesa, hiyo ni red flag. Na si ati unamtumia ama nini. Dem anafaa kukuspoil, dem anafaa kukupatia pesa, mtu wangu. Denge mademu wako na pesa, bro. Mademu wako na pesa. Dem uko na pesa. Hata kama ni kwenda kuuza, ni sawa, mi bora unipatie pesa. We, like, hapana, mi na feel like mademu wanakuanga na do. Hiyo nayo mi najua, hiyo nayo si uongo. Mademu wanakuanga na pesa. Hiyo nayo ni kitu na, hiyo ni kitu nayo nakuanga nimeandika kwa my records. Yani, my book of records, mademu wanakuanga na pesa. Na msichana asikudanganye, she's broke. Because hata kama hafanyi kazi, unapatanga msichana M-Pesa inachezea hata 10K ama 15K. Mademu wanakuanga na pesa, bro. Mi usidanganywe ati mademu wananga do. Mademu wako na pesa, na mi najua wako na pesa, na najua mademu wanakuanga mafutani. Una get? Yeah, so dem mwenye hakupatii pesa, that's a red flag. That's a turn off kwanza. Alafu tena another thing, acha niongeze kwa hiyo lakini si point. Dem hafai kusota. Hufai kuwa na broke girlfriend because nyi wote mkiwa broke, kama yeye ni broke basi wewe ukuwe na pesa. Kama ni boy, dem yako ni broke, wewe kuwa na pesa because nyi wote hamwezi kuwa mna pesa. Aje sasa mtasaidiana aje? Na mseme ati tunaanzia na chini, tunaanzia chini bro. Sidanganyane kitu kama hiyo. Hakuna kitu kama hiyo ina happen. Na feel like hiyo ingine nimewaguzia. Another one ni tuko ya ngapi? Ya saba. Aya, tuko ya 7. 7 ni msichana wako ana smile too much to male friends. Hata si male friends, anasmilia sana wanaume. Hiyo ni red flag. Acha niwaambie kitu moja. Hiyo ni red flag. Msichana hafai kusmile smilia watu na ako na boyfriend. Na mbona unasmiliana? Unasmiliana mbona na uko na chali? Hiyo ni red flag. Another thing, msichana hafai kusmilia male, hafai kusmilia male, as in, hafai kusmilia males. Hata kama ni kitu funny, yes, cheka, lakini usismile smile kila mahali, ati cheka cheka. Si kukaziwa maisha, lakini mi na feel like hapana, msichana hafai kucheka cheka kila saa, ati kusmile.
Oh, ameambiwa, "Oh, hey, unakaa poa na hiyo dress." Ati, "Eh, poa, asante." Usismile.
Oh my God, bro.
Mwambie tu asante.
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Appreciate ukiwa na hiyo composure. You have a man, so you must be nini, as in, jiringa kidogo, una get? So hapo tuangalie smiling to male people, hiyo ni red flag. Another, hiyo ni red flag kwangu, for me. Red flag, hufai kusmailia wanaume. Dem kama ni wangu, usismailie wanaume, usismailie wanaume tafadhali. Kuwa serious, weka sura ya kazi, una get? Bonda, msichana unafaa kubonda, una get? Aya, ya nane ni sleepover kwa beshte yake dem. Hiyo ni red flag kwa sababu si mbaya, yes, si mbaya. Dem ameenda ku sleepover kwa beshte yake dem, lakini nitajuaje huko mahali umeenda sleepover kwa beshte yako dem mumeenda kufanya nini? Siku hizi by the way ni kunoma. We are in 2025, by the way. 2025, anything can happen. Wasichana unapata unatoka, madem wanatoka na madem, una get? It's crazy. Madem wanatoka na madem. So mi kitu ya kwanza, yes, watu wasichana wanafanya scissors, hiyo nao hatukatai. Wasichana wanafanya scissors, wanalambana, eh? Madem wanalambana, wanafanya scissors, hiyo nao ni kitu wenyewe hatuwezi, tunajua iko, tunajua. Lakini sasa na feel like dem kama ni wangu anaenda sleepover kwa beshte yake dem, lazima ni make sure nimeweka CCTV, naangalia. Lazima nikuchunge, mbona hiyo sio kuwa insecure. Lazima nikuchunge, we ni mali yangu, lazima nikuchunge, unaona? Naweka CCTV, najua huko umeenda kufanya nini usiku mzima. Kama ni kujibamba ni sawa, lakini mnajibamba aje? Unaweza kuwa mmeenda kupatana na beshte yako dem, kumbe analeta beshte yake, kumbe machali wenu wanakuja, ndio maana umeenda huko sleepover, una get? Watu sio wajinga, watu ni wajanja siku hizi. So mi sleepover, kwenda sleepover kwa madem, ma best friend wao, hiyo ni red flag kwangu, kwa sababu ni hiyo, nimewaambia sababu ni gani. Mtu asijaribu kuniokerera, mtu asijaribu kuniingililia ati yo nini. Hiyo ni kwa hiari yangu, na get? Another thing, let's go to point number 9. Aya, point number 9 ni hataki upatane na wazazi. Sikatai, yes, sikatai, hamjaoana, lakini kwani what's the point of being boyfriend and girlfriend? Sini, you know more, as in, mkijuana sana, mpendane sana, inaweza lead to a marriage. Inaweza lead to marriage, una get? Inaweza lead to marriage, by the way. So like, msichana mwenye hataki uende uone wazazi, hataki upatane na wazazi wake, hiyo ni red flag. Ni red flag. Ni red flag. Msichana kama anakupenda, yeye mwenyewe kwanza yeye ndo atakupeleka kwa wazazi, si wewe utashughulika nayo. Msichana kama anakupenda, yeye mwenyewe atasema, "Twende tuone wazazi wangu, twende tusalimie mama, twende tusalimie dad," una get? Lakini kama msichana hakupendi, mi hiyo ni kitu ya macho, mwenye macho haambiwi tazama. Una get, my friend? Mwenye macho haambiwi tazama. So we angalia hapo, msichana mwenye ambaye hataki you meet her parents, that's a red flag. Hiyo tuna cancel. Tuna cancel vibaya sana. Point number 10. Hakumbuki birthday date yako. Ai. Aje sasa, we ni dem yangu, mbona unasahau birthday date yangu? Why you forgetting my birthday date? If you're my girl, you must be remember, you must remember. Yani hii inafaa kuwa kwa kichwa. Mi sijasahau yako. Yako umeniambia ni 13th November 2001 ama 1997. Mi sitasahau, siwezi sahau. Mi nimekuambia yangu ni 28th October 1990. Najua si ni wazee.
Uongo, uongo, uongo. Hiyo ni uongo bwana. Hakuna.
Si ni wazee, ni vile hatutakangi kujifanya. Si ni wazee, una get? 1990 something, eh? Wewe umesahau, wewe nikikuuliza birthday date yangu unaanza kufikiria ati, ni I think ni, pana, we ni dem yangu, birthday date yangu inafaa kuwa hapa kwa kichwa yako. Kama mimi vile sijasahau yako, hufai kusahau yangu. Kama nimesahau yako ni sawa, hiyo na utachukulia vile umechukulia, kama vile mimi nimechukulia. But I feel like birthday date kusahau, hiyo ni red flag bado. Msichana anafaa kukumbuka. Kwanza wasichana wako na memory kuliko maboy. Una get? Msichana anaweza kumbuka kitu ulimfanyia. Kwanza sana sana vitu mbaya mbaya, mademu wanakuanga rada sana na. So, dem kama hakumbuki birthday date yako, that's a red flag, that's a turn off. Aya, point number 11 ya mwisho. She switches her phone off all the time, especially on weekends. Hey! Jamani, hapo kidogo hapo najua imeguza wengi hapo. Dem ana switch Off simu ya, yani from Friday ni mteja wa nambari usiopiga. Inakwanga mteja wa nambari unayopiga haizi kupatikana kwa sasa, ana cheat na boyfriend wake huko, ati wewe ndio main. Huyu masaidi ndo wanabambika nao, wanakuchukulia mali bro. Chunga sana man. So mi msichana mwenye ana switch, as in simu yake iko off, hata si weekend peke yake, pia msichana simu kama iko na shida tunatengeneza, una get? Kama simu yako iko na shida ya kuzima, ama tuna work hard, ama you work hard unajinunulia simu. Ama mi nakuongezea kidogo unanunua simu, una get? Lakini msichana mwenye simu ana switch off simu kila saa, kila saa, hapo hiyo ni red flag ndugu yangu. Kama manzi yako unapiganga simu unapata ni red, unapata ni off, saa zingine most of the time iko off, iko off, wewe jua bro hapo unachezewa kabambe na sio kurahisi. Mambo ni ngumu mtu, ndugu yangu, mambo ni ngumu huku Nairobi kwanza sana sana. Hii sana sana hii najua inaendea watu wa Nairobi. Watu ambao wako Nairobi, mandugu zangu, najua maisha ni ngumu, madada zangu pia najua wanaonyeshwa dance. Si ati na side maboy sana, na side pia madem. Pia madem unapata madem maisha ni ngumu. Love life haiwezi Nairobi. Kama love life inaweza kwenu, hongera, ama mnadanganyana. Mnapimana hapo. No pressure. So hiyo ni switching off, as in switching off the phone, as in switch off simu. Hiyo ni red flag. Dem hafai, simu inafaa kuwa on. What if unapigiwa, pata umepigiwa simu ya maana tu hivi, imekwambia, usikie mtu amesema, "Oh, today I was like just guessing numbers and I'm sending people like, na nilikuwa natumia tu watu pesa, eh? So wewe nimekutumia 500K hapo." Yeah, I'm a successful, I'm just like appreciating people, una get? I'm just guessing random numbers, una get? Unaweza pata call ya maana, ama call ya biz, unasikia umeitiwa kazi ya gava huko, unalipwa pesa ya maana, yani simu haifai kuzima. Kama una simu, tafuta means, hata katululu iko sawa. Katululu, mi kwanza katululu nakuanga na katululu nakuanga on set. So kama una simu kuswitch off, sana sana dem, hiyo ni red flag. Simu haifai kuswitch off. Simu inafaa kuwa on. Simu inafaa kuwa on, watu wangu. Ya mwisho, hii ni ya mwisho nayo, siwadanganya. Ya mwisho, ya mwisho najua ni mingi sana bro, lakini mi nimewambia yenye mimi na zile main zenye najuanga. Obviously, ai, hapa si kitu ya kawaida. Ya mwisho, she doesn't cry if you do something wrong to her. Bro, huo manzi yako amewahi kulilia? Hebu jiulize swali.
Tumeshangaa sana.
Huo demu yako amewahi kulilia juu umefanya kitu mbaya ama nini? Sisemi ati lazima alie, but crying means a lot. As in, dem akilia juu yako, hiyo ina mean. Lakini bado kuna crocodile tears, mwanangu, usiji confuse. Usije ukaji confuse. Kuna crocodile tears, mtu wangu. So, we jiulize swali, kama dem hajai kulilia, hiyo ni red flag. Red flag kivyangu, ni red flag kivyangu. Dem kama hajai kulilia, hiyo ni red flag. Msichana anafaa kulilia kama anakupenda. Ukimkosea kidogo, "Ah, my baby, aki umefanya hivi. Oh, umefanya." Msichana lazima alie, mtu wangu. Unaona? If you claim that girl loves you so much, lazima akuwe amekulilia, mtu wangu. Una get? Dem si hapo, oh, ni gangster kila saa. Oh, ukifanya makosa, anashaanza asema, "Ah, ni sawa." This dem si eti gangster ati. Dem lazima akuwe msoft, una get? Analia, yani ukimkosea, yani ndio ukuwe na ile kumsuka, una get? Ile unamsuka unamwambia, "My love, manze, baby wangu, nakwambia acha kulia. Wewe ni, nilikwambia wewe ni wangu," una get? So dem mwenye hakulilii, hiyo ni red flag. A girl who doesn't cry for you is a red flag. Hiyo tuna cancel, tunaweka X, a big X. Na feel like mi nimeongea ya kutosha. Watu wangu, mi na feel nimeongea ya kutosha manze, lakini mambo ni hivyo hivyo, mambo live, watu wangu. So, if you're new to the channel, kindly subscribe, like and share to your friends, manze. I appreciate y'all. Thank you for the support to the people who have watched till the end. Shukran sana watu wangu. Mi ujue watu wangu bado nitawaletea banger to banger. Tutakuwa tunaongelelea vitu zenye zina make sense, as in vitu zenye zina happen in real life, una get? Vitu zenye, yani mtu ako hapo nje, as in we tu unaona, hii kitu wenyewe Isa anasema, yenyewe ni kitu imewahi happen, ama imewahi happen ya morio wako, una get? So today tulikuwa tuna review hizo red flags. I hope hizo red flags zenye nimetaja hapo, I hope so. Wenye wako kwa mapenzi, if you're in love, I hope umeget hapo concept kiasi. Kama unatafuta dem ama dem mwenye unasuka hapo ama mwenye unarushia mahindi, ukiona hizi red flags, kuna venye utajua venye utacheza ama venye utajitoa. Juu sasa hawezi kaa mali umeona, unaona ni pabaya na ati unakaa tu unacheki. Yeah, so thank you so much, my people. Thank you for watching. Kindly subscribe, share to your friend, and let's meet in the next video, watu wangu kabisa. Napenda.